Na ndio hao viongozi nimewaita kesho. Hii kelele iko Kiambu is not good for this county. Yeah? This county is very important to us as an administration. Isipokuwa ni kura ya Kiambu, William Ruto hangekuwa State House. Na mimi unajua pahali nilikuwa nimepangiwa kwenda. At least Ruto angekuwa wake nyumbani. Mimi mnajua pahali nilikuwa nimepangiwa. Sasa president ameniambia hatuwezi kubali hii county yetu ipotee kwa sababu viongozi wanapigana. Hao viongozi wote tulichaguliwa one ticket. Nimewaita kesho. MCA watafika saa 1 niwasikize for 3 hours. MPs waingie saa 4. Governor aingie saa 6. Si ni sawa sawa? Ndio nijue what is the problem. We are all serving the people of Kiambu. Zote tulichaguliwa na tikiti ya chama moja. Sasa hii mapigano, siku tulitafuta kura tulikuwa tunapendana. Tulikuwa tunatembea gari moja. I want them to come. Na president ameniambia we cannot. And I have set aside the whole day tomorrow. Kutoka saa 1 mpaka usiku. Let's find out what is the problem. Ni nini? But we cannot allow problems in Kiambu. Nimefanya in Kericho, president ameniambia niende huko, nimeita governor, deputy na wazee, tumemaliza, kumenyamaza. Meru nilimaliza mwaka moja, wamerudia tena. Sasa hii ya Meru hata imepita mimi sasa, iko Senate. But I tried,